Tunahamasishwa tuje tuwekeze, tununue hisa, tukomboke kiuchumi. Dadangu Chwalo, hebu nisaidie na Samson Charles na Paul Mashauri, mnisaidie. Sasa hapa mimi napata wapi moyo wa kuja kuwekeza kwa kununua hisa? Imagine toka mwaka 96 kampuni ninayonufaika nayo ni moja, lakini zingine zote tano, moja tu ndio imeniingizia 8,000. Hii inanivunja moyo mimi kama Mtanzania na siko peke yangu. Sasa kwa sababu wewe ni waziri unashughulika na masuala ya uwekezaji na mnatuhamasisha tuwekeze kwenye hisa, unafikiri tunaweza tukajenga mioyo ya Watanzania?
Wapo wengi ya.
Na huyu Mtanzania anasaidiwaje? Nilizungumza na meneja wa soko la hisa la Dar es Salaam, akampa namba ambayo ndio sasa hivi anaendelea kufuatilia, lakini hata alivyofuatilia bado majibu anayopewa mwenyewe anaita kwa kweli napewa majibu ya kisiasa, bado sijatiwa moyo hata kidogo.
Ndio, ndio. Kudina.
Kwa hiyo kwa masuala kama haya, kwa sababu sio Mtanzania mmoja anayetaabika hapa, wako wengi. Embu waziri wa uwekezaji tusaidie, unafanyaje katika hili? Au labda kama ndo kama anakupa taarifa basi ujue kwamba kuna Watanzania wawekezaji wanaotaabika na labda tutahitaji mkono wako uingie katika masuala kama haya.
Ndio. Ni kweli.
Karibu mheshimiwa.
Ni kweli. Sawa, nashukuru. Of course, nashukuru kwa taarifa hiyo, ni vitu vya kufanyia kazi, lakini la pili ni elimu kwa Watanzania. Unaposikia makampuni yametengeneza yanataka kwenda kuingia kwenye soko la hisa Dar es Salaam, kabla hujanunua, hebu pata ushauri wa kitaalamu.
Ndio.
Kwa sababu sio, yani wataalamu watakusaidia, wanaweza ka project kampuni hii miaka 10 ijayo itakuwaje.
Ni kweli. Mm.
Kwa sio kampuni inaenda kwenye soko la hisa ni ina hela.
Mm.
Zingine zinaenda kwa kweli. Kwa lazima hata mimi nimewahi kupata changamoto.
Eh.
Unanunua hisa lakini kwa kweli unagundua hapa nimepigwa za usoni.
Ndio.
Kwa nadhani muhimu sana kwa Watanzania, tunawahimiza kwenda kununua hisa tena kwenye soko letu la hisa la Dar es Salaam.
Mm.
Ndio.
Lakini pia kabla hujanunua hisa, hebu pata ushauri wa kitaalamu ili wataalamu watakusaidia kuonyesha kwamba hii kampuni hali yake sasa ikoje, miaka 10 ijayo itakuwaje.
Mm. Mm, ni kweli.
Unaweza kukuta kuna kampuni sasa inaonekana vizuri, lakini miaka 10 ijayo hamna.
Lakini baadaye hamna, ni kweli.
Kwa hiyo kuna kampuni zinakwenda kuweka, kwa sababu kuenda kuweka kutangaza kwenye hisa pia ni namna ya kupata mtaji.
Mm. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuona kampuni imeyumba, wanaenda kuongeza kwenye hisa ili apate mtaji.
Mm.
Kuna zingine zinaweka kuwekeza kule kwa sababu ya sheria. Tumeweka utaratibu kwamba njia nzuri ya Watanzania kumiliki makampuni haya ni kwenda kwenye soko la hisa.
Mm.
Ukinunua na unamiliki pale.
Soko la hisa. Mm.
Ndio.
Sasa mimi ushauri wangu mkubwa ni huo kwamba kabla hujanunua hisa, tafadhali jiridhishe. Na Watanzania tujenge utamaduni wa kutumia huduma za kitaalamu.
Mm. Mm.
Watanzania wengi sana wanadharau.
Mm. Wanadharau huduma za wataalamu.
Nadhani biashara kwa sababu una hela tu.
Mm. Mm.
Hapana, swala sio una hela tu. Kuna watu ambao wamesomea mambo haya, anaweza kukusaidia miaka mingi ijayo hii kampuni itakuwepo kabla hujafanya uamuzi wa kununua hisa.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani ni ushauri muhimu.
Sawa sawa.
Ni kweli kwa sababu ukiangalia unaweza ukaamua kwa
Sawa sawa.